Kabla sijaendelea, kuna kitu kimoja nisahau kukuuliza. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Oh, Rahma. Jina lako zuri kama mimi jinsi ulivyo.
Nakusikiliza, yani bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Okay, mimi point yangu ni kwamba mimi natamani kuwa na wewe. Yaani kwenye safari yangu ya maisha nahitaji niwe na wewe.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani kwenye safari yako ya maisha uwe na mimi, si ndio?
Yes.
Unaweza ukanipa sababu tano zinazofanya wewe uwe na mimi?
Sababu tano.
Na ukishakuwa na hizo sababu, basi nitaangalia unafaa kuwa na mimi ama hufai. Sijui unanielewa. Kwanza umenicheleweshea muda wangu, mimi naondoka.
Sababu tano. Hivi ina maana kumpenda mtu mpaka uone sababu tano? Hapana, hii sio haki kwenye mapenzi. Lakini anyway, itafahamika mbele ya safari, ila yule binti nitahakikisha nimempata. Yaani nitaenda popote pale ili mradi tu nimpate. Niko tayari kwa lolote, yani lazima nimpate yule binti, maana mtu mwenyewe ametulia, mtoto safi, sema fresh.
Yeah.
Karibu ndio.
Asante.
Sasa ngoja nikawapikie kwanza kumejia tena.
Hamna shida mjomba. Hamna shida, maana tushafanya ukurupushwa huko.
Maji.
Simu zimetustua sana. Kwa tumeona ni jambo la heri kuwahi ili tujue. Ila yaani huko tumetoka hizi pupa pupa. Simu yako imetutisha mjomba. Huko sio mchezo. Hatujazoea kusikia simu kama ile ya haraka.
Mjomba anashindwa hata nianzie wapi.
Pole sana.
Yaani sielewi cha kufanya.
Nini mjomba?
Juzi amekuja shangazi.
Ndio.
Na amekuja bila taarifa. Anasema mtoto wake anaumwa, sijui figo, ameenda hospitali, hela inayotakiwa ni kubwa. Akabidi aende huko kwenye mikopo, ametaka nani dhamana.
Ndio.
Kwa hiyo dhamana kuweka kwenye ni hii nyumba.
Ake zamana inawezekana vipi nyumba ulisi ike zamana? Na maana nataka kuja kuiweka hii nyumba zamani kwa ajili gani labda?
Wakaja kuiweka hii nyumba zamani.
Kwa ajili ya mtoto wake matibabu.
Una taarifa ya hii nyumba? Una taarifa na mtoto anaumwa? Hapa haiwezekani. Yaani haiwezekani mjomba.
Nyumba mjomba ni kitu hakiwezekani.
Ndio maana nimewapigia simu mje mnisaidie.
Yaani nyumba ya ulisi ya kwako wewe, ye shangazi yako aje aiweke zamana, kisa yeye mwanawe yeye alikupa taarifa kama kuja kuweka zamana hii nyumba.
Hapana.
Ila alikotoka akakurupuka nyumba ya shangazi kule ile kaiweke na nini? Ikaiweke mkopo ili akamkopoe mwanawe bila taarifa mwenye nyumba.
Less
Kila si rahisi tuje kuiweka hii. Ipo chini yetu sisi bwana. Anakuja kuiweka zamana yeye nani? Taarifa yenyewe hatuna kama ana mtoto na umu. Huo si wizi huo. Na chochote kitakachotokea kuanzia sasa hivi. Kwanza shangazi yako yupo? Alikuwa kameondoka yupo?
Na hata hivyo mbona hajaondoka? Ameenda huko na mwanaye.
Hajaondoka.
Bado yupo. Maana hajaondoa mizigo yake. Ndani.
Yule mkubwa mdogo.
Mkubwa.
Hapo kuna kitu.
Kuna jambo hapo.
Hapo kuna kitu.
Kwa hiyo mjomba, unahitaji kuwa makini sana na huyu shangazi yako.
Sawa.
Unamuelewa shangazi yako? Naomba unaye makini sana, kwa sababu kama hajakupa taarifa kwamba ana shida fulani anakuja hapa, ili anakuja kukupa taarifa akishafika hapa, afu kaja na mwanae mkubwa, kuwa makini mjomba. Unaelewa mjomba? Kwa sababu wewe hizi hati umetoa wewe na familia yako kabla hajafariki au hajaondoka duniani. Unaelewa? Imekupa hati na hati anakupa, sisi tulikuwepo. Sio, umeelewa mjomba? Kwa hiyo hapa mpaka sasa hivi tumeachiwa mamlaka sisi wajomba, tukusimamie wewe. Unaelewa? Kwa hiyo sasa hivi ninachokuambia, sisi tumekanya, tumetoka huko, tumeacha shughuli zetu kwa ajili yako wewe, hatujaja kwa ajili ya shangazi. Tumekuja kukusikiliza wewe. Kwa hiyo mjomba, acha kuwaza sana. Acha kuwaza sana kabisa. Sisi tuko Bennett na wewe. Kwamba hati unayo au wameweka?
Ngoja tumuulize.
Muulize.
Hivi hati nayo au ushangazi ukachukua?
Hati sikuweza kukaa nazo.
Ndio.
Ikabidi nizipeleke mahakamani.
Sawa.
Na hivi ninavyoongea hapa kuhusu swala la mahakamani, nyinyi ndio mnajua.
Ndio.
Hakuna mwingine anayejua zaidi ya nyinyi na mimi.
Mjomba, hii sehemu salama kweli?
Mjomba? Mjomba, narudia tena. Mjomba, una uhakika uliopeleka ni sehemu salama kweli? Maana kule kuna janja janja sasa hivi. Unajua? Janja janja. Sasa unaona umepeleka kule ni serikali ni sawa, unajua serikali yetu. Umepeleka serikalini sehemu salama, lakini sasa shangazi yako unajua yule ana hela, ila anajifanya kama hana hela. Itakuja ikukosti mjomba. Maana sasa hivi ni mwanafunzi, sawa, umepeleka kule serikalini. Lakini sasa itakuwa ni kipengele mjomba. Siku wewe sasa utakaporudi hapa, maana majirani, maana wewe shangazi yako unajua na majirani wengi mtaani hapa. Kwa hiyo labda wamekuona wakati unapeleka ile hati, wakampigia simu, bwana shangazi yako kapeleka ile hati kule, shangazi yako katoka na ile bundo la hela kapeleka kule mahakamani. Kwa hiyo kule ukienda kule, akishapeleka kule zile pesa, wewe sasa umetoka shule, sasa mimi nikachukua hati yangu, sasa nifanyeje? Umiliki nyumba nimeachiwa na ulisi, ukae hapa utulie, kila ukienda kule unapigwa kalenda. Njoo kesho kutwa, njoo Jumatatu, njoo Jumanne, eh? Unakuwa sasa ukichoka tena ndio hivyo sasa unaacha kule, kumbe shangazi yako alikuja vile kwa ajili ya kukuzunguka wewe.
Kuzunguka.
Unaanza sasa tena kutupigia tena simu sisi hapa.
Mjomba, mimi naamini nilikopeleka ni sehemu salama.
Ndio.
Sababu hakuna anayejua nimepeleka mahakama gani.
Ndio. Sawa.
Na kuhusu swala la kupeleka mahakamani, nyinyi ndio mnajua na mimi.
Sawa.
Kwa hiyo nimepeleka mahakama gani na mtu gani nimempa, ni mimi ndo najua.
Sawa.
Zipo sehemu salama.
Sisi tunashukuru kama mwenyewe umepeleka sehemu salama, unajua mkabidhi nani, unajua. Sisi tunashukuru. Kikubwa sisi hatuna mamlaka. Wewe sisi ni kunyosha tu maelekezo. Sawa mjomba?
Wajomba zangu,
Ndio.
naombeni mnisaidie katika hili. Hadi nimewapigia simu, nimwaita mje hapa
Usijali.
Ndio.
kwa sababu naombeni mnisaidie. Upande wa baba sina ndugu yoyote wala sina msaada. Na shangazi yangu ana roho mbaya. Sina msaada mwingine zaidi yenu wenyewe wajomba zangu. Kwa naombeni mnisaidie.
Ah, tena kubwa mjomba. Hebu haya mambo. Hebu niachie mimi kwa sasa, usipende kuwaza vitu hivyo. Bado sijafikia kuwaza hivyo vitu. Kubwa unachokuwa kuwaza ni shule. Acha kulia mjomba. Najua kwa wakati mbaya. Ile kubwa tu uvumilivu. Punguza kulia. Sawa mjomba?
Mjomba usilie. Mjomba usilie, jisikie na amani kabisa. Chingine mjomba, nataka kuongea mimi kwamba usiwe kuwa na huzuni sana mjomba. Sawa? Mimi kama mimi mjomba wangu nakupenda sana. Kwa siwezi kuweza kukuona kwamba uko na majonzi, unaweza kutoka machozi, uko na huzuni, hapana. Unaelewa mjomba? Kwa hiyo jisikie unapotuona sisi, jisikie na amani kwamba mjomba amekuja, mbavu kidali imeingia. Tuko beneti na wewe mjomba, wewe ufute machozi, jisikie amani tele. Sawa mjomba eh? Sawa mjomba. Sisi tunachotaka uzingatie elimu yako. Sawa mjomba. Itoa mgusi tumekanyaga. Itoa mgusi tumekanyaga.
Ndio.
Sawa.
Basi nimewaelewa.
Mama ndio.
Nimewaelewa.
Nashukuru kama utaelewa mjomba.
Ngoja nikawaandalie chochote kitu.
Mjomba tulia. Mjomba, sisi ni furaha yako. Kwamba sisi wenyewe tunapokuona wewe basi tumeshiba. Kwa hiyo sisi hakuna la ziada hapa. Kikubwa sisi kuja kuangalia usalama wako, unua simu piga huko, unaongea unalia nini.
Mjomba.
Kwa hiyo ngoja basi niende nikaandalie chochote kitu.
Mjomba haina shida. Haina shida.
Kuwa na amani.
Kuwa na amani kabisa, kuwa na amani kabisa. Sawa.
Kwa hiyo hamtaki chochote?
Hamna. Sisi ndio tumekula tuko vizuri kabisa, yaani tumeshiba, tumekula, tumesema hata tukaenda kukutana na mtu kumi kumi huko. Unajua? Mjomba ndio kwa sisi sikupendi. Lakini mjomba, kuna siku mimi nilikujaga hapa. Ila nilikuta wageni wageni ndani. Kuta kuna mvulana mmoja na dada hivi. Sasa tupo tumeshindwa kuelewa maana yule kijana ni mfanyakazi umeweka ndani, maana kwa sababu wewe upo shule mbali, kwa sababu ya kulinda nyumba. Sasa mjomba tena kashakuwa doni nini ndani, ukaanza kuweka wafanyakazi. Eh?
Wale ni rafiki zangu.
Ndio mjomba.
Si unajua mjomba, siwezi kukaa bila rafiki.
Yeah. Kumbe. Sawa mjomba, sisi tunaelewa. Tunawaamini kabisa. Maana unajua nyumba imeachwa na vitu vya thamani sana. Kwa hiyo ukileta mtu tumeokotana huko shule, twende nyumbani, kuja kila unajua akupa moyo kabisa, unajua kabisa huyu mtu anakupenda. Lakini kumbe akishaingia ndani kuna vitu vya mamako vya thamani kabisa. Kwa hiyo ukija kumwaminisha, simwaminishi moja kwa moja, kwa sababu kumwaminisha moja kwa moja atakuja mwisho wa siku atakuuliza. Sasa sitaki mjomba uwe na mawazo kama hayo.
Hawana shida wale.
Sawa.
Haya mjomba, kwa makini. Bado tunakupenda.
Hamna shida.
Ah, shida.
Ina maana anajua vizuri rafiki zake. Sawa, lakini sisi macho tu. Sisi tunaangalia. Kubwa mjomba wetu usiharibikiwe. Tanzania tu elimu yako, baadaye uwe na manufaa. Je, mjomba alinizingatia vipi mpaka nimesoma, alinipambania vipi mpaka leo nimefika hapa. Kwamba sisi mjomba wetu ndio wewe, ulisi wako ndio huo, na hapo wewe ndio mwenye mamlaka. Sisi tunakuja tu tukiona hivi mjomba karudi leo katupigia simu, tukuja tuna enjoy wewe makochi yeah. Tumetulia. Kwa ajili ya nani?
Ajili ya wewe. Lakini sasa nahitajika uwe nao makini sana. Sawa, maana rafiki ndo adui. Una leo na kesho. Leo umemwamini yuko ndani. Anaweza akatoka na mzigo humu, maana vitu vya samani ndani.
Hamna shida, rafiki zangu hawana shida.
Sawa.
Ah, mjomba ngoja tukuache.
Kwa hiyo hata maji.
Ah, mjomba kwa sawa tu. Sisi moja haraka haraka ili kufuata tuitoa hapo hapo. Ndio alikuwa analialia tukao kwa mbwa tuje mara moja tu tukaangalia.
Kwa hiyo mjomba, kweli wewe toa shaka. Kuwa na amani tele. Sisi ngoja mjomba. Alhamdulillah. Uno tena jamani mjomba.
Fanya mazoezi.
Yes. Haya mjomba. Sisi tukutoweke bila la heri. Kwa hiyo akija tu mjomba, unaweza ukachoropoka chichi na chooni pale. Mjomba kaisha kazi. Sawa.
Sawa.
Haya mjomba. Sisi bwana tunatoka. Kae na amani. Haya, karibu. Mjomba, wewe unapitia changamoto mjomba.
Karibu.
Ah, poa mwanangu, vipi?
Ah, haya wewe.
Yaje?
Fresh.
Ah. Kuona mwanangu.
Wewe nao kwa kulala.
Tulia. Vipi?
Oh, shwari. Ah, shwari.
Ah, fresh tu.
Vipi ukao? Vipi mbona analala? Shida nini?
Ah, sijui. Sijui. Sema nini yule? Mimi nafurahi sana. Nafurahi sana. Yaani kwa jinsi tulivyomwadabisha ule jamaa kipigo tulichomtia, nimefurahi sana. Yaani hapa roho yangu safi. Roho yangu kwatu. Sababu amechezea kipigo cha kutosha. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Safi mwanangu. Yaani
Ukubali.
Poa wanangu, mimi nina wazo. Unajua hiki kitu tunachokifanya si ni kosa kisheria, kumteka yule jamaa na kumfungia pale, ambao mtu wote ajui, ni sisi wenyewe watatu. Baadaye itakuja kuleta shida yule mwanangu. Bora tumwachie yule jamaa, au mnasemaje?
Yaani mimi nimejua kwamba na mtu wa kazi, mtu wa nguvu, mtu ambaye tunashirikiana kwenye shida na raha, tunapambana pamoja. Gani tunaona? Sheria kitu gani? Mimi ninapoamua langu lazima litekelezeke. Kama umeshindwa kunipa kampani, umeshindwa kuwa na mimi, unaweza kuondoka, sijakung'aniza, sijakukamata.
Sababu yule jamaa hana hatia yoyote kwetu sisi. Sisi tunaye hatia naye ni yule demu. Aliyotupiga ni demu, aliyotufanya tuteseke hivi ni yule demu, sio yule jamaa. Hivi unaweza ukaniambia yule jamaa ana shida gani? Kosa lake nini mpaka tumemteka? Sisi kupigwa tumepigwa na demu.
Juu namuelewa ujumbe anaosema.
Oya,